Tena afadhali nimekuona wewe.
Mjomba vipi?
Tena afadhali nimekuona wewe.
Vipi?
Mwenye masikio kamba wala masikio amekusema wewe mtoto mchenzi sana wewe.
Nini tena mjomba sasa?
Mimi mzazi wako wewe. Kila kazi ninayokupa wewe ufanye kwa sababu kuna kile kijirani kimekuja kile kisichana.
Sasa mimi unajua nimetokea wapi huku mjomba?
Umetoka wapi kuzurura huko wewe? Wewe unapajua huku.
Mjomba.
Unapajua huku.
Sasa mjomba unanikataa sana mjomba. Yaani mimi unanidharau sana. Si kwa nini? Hivi mimi nimekosea nini mjomba? Hebu nieleze kwa leo nijue.
Wewe kazi zote nakupa nakwambia kwa tafuta turubai limekushinda. Mtoto wa kiume hata kujiongeza ameshindwa kufunga hata mkeka nimekuja kufunga mimi pale.
Lakini sasa mjomba, msiba ndo kwanza au msiba mbichi huu hapa?
Kuni hujaenda unataka nini wewe?
Wewe una haraka gani mjomba? Eh? Kuna ndugu zako hawajafika, ndugu zangu hawajafika, ndugu za mama hawajafika. Yaani ndugu kibao hawajafika. Wewe unataka umzike marehemu mapema, kuna nini mjomba? Mbona hivyo?
Unaenda kupiga picha na maiti? Wa kazi gani akae tu ana kazi gani anaifanya pale? Mtu ameshakufa apumzike.
Wewe kila siku na
Anatakiwa azikwe yule.
mjomba sio hivyo.
Kelele. Tulia keke.
Sio hivyo mjomba. Wewe unalala.
Kaa kimya. Tulia, nikiongea unakaa kimya wewe. Mama yako katena mimba, mimi naenda kumtafutia udongo wewe. Kitapika nafagia mimi. Haitoshi babu yako aliuza baskeli, mama yako kachukua na uchungu nimembeba mgongoni.
Sasa yote yametokea, yote yanatokea.
Mama yako nimembeba mgongoni, tulia mbwa wewe. Nikivua mimi msuli unapata lazi wewe. Alafu mimi nikiongea unishindwe.
Basi mjomba.
Wewe unishindi wewe.
Yaishe mjomba.
Bado unishindi wewe.
Basi basi.
Nikivua msuli wewe unapata lazi wewe.
Basi nisamee.
Wewe nakwambia. Mimi nakwambia jeshi la mtu mmoja peke yangu namzika yule.
Lakini nina wazo.
Anazikwa leo wewe.
Eh? Nisikize basi.
Nakwambia vipi unishinde?
Mjomba.
Unishinde mjomba. Haya.
Mjomba.
Yaani mimi yani anishindi.
Mjomba. Nina wazo lakini mjomba. Wewe mjomba wewe.
Halo. Mmefikia wapi huko? Ah, mnakaribia mwana ndani eh? Ah, safi sana. Nyie mko spidi. Nyie safi, safi nyinyi. Yaani nyie safi sana, sikutegemea. Sasa kama ardhi ngumu ndo mnamalizia kwa sababu mwana ndani hapo ni kitu cha dakika 2 mnachimba kwa pembeni Chimbeni kwa Ubao umeletwa lakini. Ah, sawa. Sasa basi jambo zuri. Sasa na huku mambo yako vizuri mpaka sasa hivi ninavyokuambia Mpemba anamalizia kushona sanda. Kwa hiyo ratiba iko vile vile saa 10 tunazika. Ah, sawa. Sasa nisikilize, tuachane na hayo. Tuachane na hayo. Nimekupigia kwa vitu viwili. Cha kwanza nataka namba Bi Nyakomba unitumie kwa sababu nimetoka pale ofisini kwake kumefungwa. Nataka nimpigie maana nyumba yake sijui iko wapi hapa katikati. Nimpigie nikutane naye tukachukue kuni hata kidogo. Alafu kingine cha pili, kwenye daftari nimeona umetiania hujatoa hata shilingi 10, umeahidi shilingi 10,000. Sasa toa 5,000 tu ili mradi pale atupe hata nusu kuni kwa za kusukuma muda mfupi. Haba inikute njiani ndo naye. Sawa. Mimi naelekea kwa Bi Nyakomba. Haya haya. Basi bwana shehe wangu, yule bwana alikuwa mnene. Alikuwa mnene kweli kweli. Nakwambia sanda yake ilishonwa, ilikuwa inaweza kutoka katika nyumba hii ikafunika nusu nyumba.
Ni kwa mtihani kipindi unaweka.
Kaburi lake lilikuwa kubwa upana wa DCM.
Samahani mjomba, kuna jambo nataka tuongee mara moja.
Sasa si unaona tuna shughuli sisi hapa. Nini?
Ni jambo la muhimu mjomba, samahani.
Huyu mpuuzi, ngoja nimsikilize. Umeona kule upande wa kichwa?
Ehe.
Ongezea kitambaa kidogo kimstiri katika kichwa kikubwa.
Basi haina tabu.
Ah, basi sawa anakuja. Sawa mjomba.
Samahani mjomba. Kuna tatizo ndani.
Tatizo gani?
Waoshaji wamekuja wanasema kama mwili wa marehemu una matatizo. Chini unapoa, juu wa moto. Na kuna wakati vinyweleo vinamsimama. Wewe uone kuna tatizo hapo mjomba? Kuna mambo ya kishirikina mimi nahisi.
Ngoja nikwambie kitu mjomba.
Ndio mjomba.
Nataka nikufundishe kitu kidogo sana.
Ndio.
Ulichoniambia kijitosheleze kunithibitishia kwamba ni jambo lina ushirikina ndani yake. Kwa sababu kila maiti ina vibweka vyake.
Ndio.
Alafu kwa msiba uliotukuta So mimi na wewe tujifunze. Sijui umenielewa? Hata wewe unaonekana utakuwa na vibweka vyako kuja kufa mbwa wewe.
Ah, hapana mjomba.
Nisikilize mimi kenge wewe.
Kweli mjomba. Sasa mjomba, wewe kama mjomba hapo una ushauri gani katika hili swala?
Hatuwezi kusitisha msiba kwa vibweka vya maiti. Mimi msimamo wangu uko pale pale, saa 10 jioni tunazika. Alafu ngoja ngoja. Sasa hivi ninavyokuambia, wachimbaji tayari wameshachimba na tunakaribia mwanandani. Kwa ni lazima tuzike. Usiniambie mbwa wewe.
Kuna tatizo gani tena?
Ah, mshenzi mshenzi. Afu wewe nite kwa masuala ya msingi bwana. Ndevu zimemsimama hivi kama kitu gani? Huyu ni lazima tumzike leo. Sasa cha msingi hapa, hebu muda unakwenda, hii saa 6:30 aleta ujinga huyu. Kitu chochote kijendelea hapa. Tumalize hapa. Huyu lazima azikwe leo, sawa? Haya. Sambala, usiogope. Niko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Na una chaguo lingine zaidi ya kunifuata.
Pizza.
Una sababu tena kuogopa. Karibu kae.
Umefikaje hapa mjomba?
Dunia yetu ina mambo mengi sana, na sio kila anayekuona hatakuwa anakupenda mjomba. Siwezi kukufikiria mabaya wewe mjomba. Karibu kae. Mjomba, nataka nikwambie kitu ambacho hukijui. Kuanzia leo hii, hii ndiyo dunia yetu mjomba. Mimi na wewe sote tutakuwa tukiishi hapa mjomba.
Siwezi kuishi humu mjomba.
Mjomba, najua masaibu yote uliyopitia katika hili jumba. Unapaswa punguza kiu yako mjomba. Na kawaida maji ni uhai. Chukua maji upunguze hata robo ya kiu yako mjomba. Chukua Sambala, usiogope. Ngoja. Mjomba, natamani nikwambie kitu ambacho ulikuwa hukijui mjomba. Mimi na mama yako tulizaliwa tumbo moja, baba yetu mmoja, mama yetu pia ni mmoja. Mjomba, baba yako alifariki kipindi uko mdogo sana. Mama yako alipata tabu sana kwa ajili yako. Mama yako alikopa. Mama yako alikuwa tayari kusambaza mayai mtaani ili mradi wewe ule.
Shilingi 200 alizompata mama yako alikuwa tayari yeye asile ule wewe. Kwa hivyo nalithamini sana chozi la dada yangu, siwezi kukufikiria wewe mabaya. Kunywa maji mjomba. Au fahamu ulichonikosea? Jamani, hili jambo kiukweli linatisha. Hata mimi nilokuwa nalipuuzia mwanzo, sasa hivi naona kuna kitu hapa katikati. Kivyovyote hili jambo sasa hivi kutakuwa kuna mkono wa mtu. Yaani kivyovyote vile hapa kuna mkono wa mtu, sio bure.
Kuna mtu?
Sawa, hata kama kuna mkono wa mtu sasa tunafanyaje?
Ehe, hapa cha msingi sasa hivi naona kuna umuhimu wa kwenda kwa mganga.